Ukiangalia mtaani kama ni kweli hivi, gumzo mtaani kila mmoja anakwambia kwamba ile Wasafi TV na Wasafi FM bwana, ukiachana na Diamond Platnumz, nyuma yake kuna mtu kama AY, lakini pia kuna mtu kama Joseph Kusaga, bila kumsahau pia na Sallam SK ambaye pia ni miongoni mwa watu pia ambao wanaonekana kuwa na shareholder. Lakini pia nikwambie miongoni mwa taarifa ambayo Ambwene Yesaya AY alishaiweka clear kabisa, ili mradi watu wasiwe na chokochoko na wasitengeneze legacy mbaya kwa msanii wao Diamond Platnumz. Ukweli ni kwamba mwamba jamani, Diamond Wasafi TV na Wasafi FM hajaweka share na mtu wa aina yoyote. Sema unaambiwaje? Kabla ya Diamond kuwa na ile idea ni kwamba walikaa mezani na baadhi ya hao watu ambao nimekwambia, akiwemo Joseph Kusaga, Sallam SK, AY pamoja na Diamond kwenye issue ya kuwa na share, lakini mwisho wa siku wakashindwana. Kwa hiyo Diamond ikabidi ajitutumue, atoe pesa mfukoni mwake na kwenye kibubu chake, ili mradi afanikishe lengo la kumiliki Wasafi TV na Wasafi FM. Kwa hiyo moja kwa moja ile Wasafi haina share ya Joseph Kusaga wala AY wala Sallam SK. Kwa hiyo moja kwa moja kama ulikuwa na taarifa ambayo bado haikuwa na uthibitisho na ukweli, yani Ambwene Yesaya akashaweka wazi, na kwa kupitia nukuu yake nimeamua kukuwekea kwa ufupi tu uweze kuelewa kwamba Wasafi TV na Wasafi FM sio ya Ambwene Yesaya, sio ya Sallam SK na wala sio ya Joseph Kusaga ambaye ni mmiliki wa Clouds Media. Kwa hiyo moja kwa moja taarifa ambayo imenyoka, maelezo lula, Diamond Platnumz ndo mmiliki halali wa Wasafi TV na Wasafi FM, lakini pia ndo mmiliki wa lebo ya Wasafi WCB Classic Baby, lebo ambayo kwa sasa pia ni miongoni mwa lebo barani Afrika ambayo inafanya vizuri. Short and clear, maelezo yamenyoka sana. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni Hatuboy Media.